E bwana, klabu ya Yanga imetangaza jezi zake mpya zitakazotumika katika msimu mpya. Yanga imetangaza jezi ya nyumbani yani home kit na jezi ya ugenini yani away kit na throat kit. Je, unazionaje jezi hizi mpya za Young Africa? Hebu dondosha komenti yako kisha useme uzuri wa jezi hizi mpya za Young Africa ni nini?
Mambo vipi mwananchi? E bana, bila shaka na wewe uso wako unatabasamu kama ambavyo mwenyekiti wa wasemaji sasa hivi ninatabasamu. Tabasamu hili limekuja kwa nini? Kwa sababu ya mtoko wa kimataifa ambao leo hii dunia nzima ina enjoy kuuona, kuuvaa na watu wanatoka sehemu mbalimbali wakiwa wamependeza na jezi zao mpya za Young Africans Sports Club. Niko hapa mwenyekiti kukata kiu chako wewe mwanachama, mshabiki, mpenzi wa klabu yetu na Mtanzania ambaye unapenda vitu vizuri. Liko swali ambalo umekuwa ukijiuliza, e bana, nini maana sasa ya ubunifu ambao Young Africans wameuweka kwenye mtoko wao kwa msimu huu wa 25 26? Swali hilo ndio nifami na wewe tukutane hapa niweze kupa majibu, na majibu naanza kuyaleta kwa mtoko wetu wa nyumbani. Hii kit ya kijani ambayo ndiyo home kit, moja ya jezi bora kabisa kuwahi kutokea hapa Tanzania. Sasa mwananchi, jezi hii unayoiona ya kijani, jezi hii bwana, imebeba historia kubwa ya klabu yetu ya Yanga. Jezi hii inaikumbusha dunia kwamba Young Africans ni moja ya klabu kongwe na klabu kubwa Afrika. Ukiangalia jezi yetu katikati hapa kwenye hii pattern ambayo imeshuka, hii jezi inaonyesha mwaka 1935. Utaona hapa kuna mwaka umeandikwa 1935. Huu ni mwaka ambao Young Africans ilianzishwa mwaka 1935. Ukipiga hesabu kutoka 35 mpaka leo 2025, bila shaka yoyote unapata miaka 90, na hiyo 90 ndiyo miaka ambayo Young Africans iko nayo, na hiyo 90 pia tunayo kwenye jezi. Ukiangalia hapa kuna ramani ya Afrika, na hii ramani ya Afrika katikati hapo imewekwa namba 90. Maana yake ni kwamba Young Africans Sports Club ina miaka 90 na ni moja kati ya klabu kongwe zaidi barani Afrika, kwa sababu ukiangalia klabu nyingine huwezi kuipata klabu kama hii. Kwa hapa Tanzania hakuna, tupo sisi Young Africans peke yake ambaye tumeishi kwa miaka 90. Hivyo jezi hii inabeba historia ya klabu yako, na unapoivaa mwananchi, kokote pale ukipita, waambie mimi ni mkubwa zaidi ya nyie wote, na hii inathibitisha hilo.
Bana, niambie namna ambavyo unajisikia sasa hivi.
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kupata jezi, jezi bora, jezi yenye thamani kuliko jezi zote duniani, sio Afrika, Duniani.
Kuliko jezi zote duniani.
Jezi za Yanga ndio jezi bora.
Mtaa wa kwanza kwenda kutamba unaenda kutambia wapi?
Bwana, mimi nakaa Chanika, sawa kwa Zoa.
Wanangu wa Chanika wote watajua leo.
Kabla wanangu wa Chanika watajua. Sipandi daladala, sipandi pikipiki. Mdogo mdogo by foot mpaka Chanika.
By foot, by foot.
Na imani mpaka nafika Gongo la Mboto, basi kuna kijiji nyuma nimefunga, wanakuja kunishangaa. Kila mtu atashangaa.
Kila utakapotembea anakufuata.
Yaani nyuma huko ndafunga tela.
Bwana.
Watu watashangaa jezi ya Yanga.
Watu watasema Nendeni makao makuu ya klabu.
Umeipata wapi? Na maneno makao makuu
Bana, umeona hii?
Hii wamesepa.
Walisepa.
Walisepa.
Tarehe 8 mwezi wa 3 2020.
Bwana we. Mimi sitaki kuongea.
Kamati ya masimango imeendelea na kazi yake.
Na kazi yake. Bwana, nashukuru sana kwa uzi huu. Pili, leo naenda kutoa posa, nataka kuoa na kutoa posa.
Hebu rudia tena, sijasikia hii.
Leo naenda kutoa posa. Nimewaambia washenga wangu naenda kuwaleteni mtoko wa kwenda kupeleka barua ambao nataka kuoa.
Wewe muoaji ushakula njano.
Nimeshakula njano.
Washenga.
Wanakula njano. Mke wangu ni wa upande wa pili mtarajiwa, ila nimemwambia nakubatiza. Tarehe ya leo wakija hao watu nakubatiza. Uko tayari? Kaniambia nataka nihakikishe uzi mzuri, nitafanya hilo jambo. Kwa hiyo leo naye
Mtoko.
Huu unaweza ukaivaa hata juu ya baibui ujue.
Kwenye harusi, kwenye harusi navaa. Kwenye harusi navaa. Navaa.
Niambie namna ambavyo
Navaa na gauni yangu naweka juu.
Gauni unavaa kwa juu ama unavaa yani?
Hii naivalia juu ya gauni.
Juu ya gauni.
Hiyo ndo habari ya mjini.
Habari ya mjini.
Kaka, hii kazi we unaonaje? Hebu ishike kwanza.
Ishike Sasa hichi kitambaa, vingine vijola,
Kitambaa chenyewe. Vingine vijola. Yanga ndo ana jezi.
Yanga ndo habari ya mjini kaka, hatujawahi kufeli Siku zote.
Kufeli. Unaenda wapi sasa hivi?
Sasa hivi naenda nyumbani.
Nataka utume salamu kwa mashosti zako kwa udugu, uambie kuhusu jezi zetu.
Oya, kuna udugu wangu anaitwa PDG.
PDG udugu PDG.
Anaitwa PDG bosi ya Mboka Wahida, huyo mtu mbaya.
Unampelekea ama unamwita?
Namuita, nampelekea. Bwana Wahida, nakuletea hii bana bosi ya Mboka, hii material we mwenyewe utaona kazi.
Atakubali bosi ya Mboka, tunakuja kwa vipi?
Watani, msimu uliopita tulioa hii hapa, umeona?
Tulioa hii.
Unakumbuka ulinioji?
Nakumbuka.
Hii hapa.
Nimeiona.
Nimekuja tena msimu huu, nimekuja tena, tuna mtoto sasa. Msimu Ndoa imejipa.
Ndoa imejipa. Kwanza ngoja nikukumbatie. Hongera sana.
Hii hapa ulinioji msimu uliopita.
Ukaenda kuoa na jezi.
Tukaenda kumvalisha shela huyu hapa. Velo. Alikama akajibu Velo. Sasa hii tuna mtoto.
Sasa hivi mmepata mtoto.
Mtoto anaitwa Ian.
Anniversary kwanza hii mwaka mmoja hii. Ndoa imejipa.
Imejibu ndoa. Hii itaenda kwenye peji ya Yanga kama kawaida.
Ndo kawaida baba.
Shehe wangu haya.
Mtoto sasa mbona hujabeba jezi ya familia?
Tachukua hapo ni kwenye foleni.
Uzuri wa jezi safari hii mwananchi, zipo mpaka jezi za watoto. Mtoto uje kumchukulia pia jezi yake, na shemeji pia Velo mchukulie jezi yake,
Mapema Velo nyingine kashabadilisha.
Kashabadilisha.
Ndoa imejibu baba.
Ndoa imejibu.
Msimu
Tarehe 12 tunakutana pale Benjamin Mkapa kwenye wiki ya mwananchi.
Ndio.
Unakuja na mtoko gani?
Nakuja na mtoko huu hapa na Velo kavaa ya njano na Iani atavaa.
Aha.
Nitakutafuta.